2017. Naye kuchambulia kwa muhtasari alivyoandika magazeti naitwa Grace Kingalame. Asubuhi ya leo nina magazeti mbalimbali ikiwemo Habari Leo, gazeti la Uhuru, gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira, gazeti la Mtanzania, bila kusahau magazeti ya michezo na burudani, gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Champion. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa katika ukurasa wake wa mbele umeandika 450 washinda vyeti feki. Baada ya kutangazwa kwa orodha ya watumishi wenye vyeti feki, watumishi 1050 walikata rufaa huku watumishi 8,800 wakiridhika na matokeo hayo. Habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasomeka Masamaki wa TRA aachiwa, wenzake watatu wa kwama. Mbunge Chadema ahutubia mkutano pamoja na Majaliwa. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari picha inaonyesha wataalamu wa magonjwa ya moyo wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na wenzao wa taasisi ya madaktari Afrika ya Marekani wakimwekea mgonjwa kifaa maalum cha kurekebisha mapigo ya moyo ili yawe sawa wakati walipofanya kambi maalum ya matibabu ya moyo kwa ajili ya wagonjwa ambao mapigo yao ya moyo yako chini hospitalini hapo Dar es Salaam jana. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mbele unasomeka Lowassa apewa saa 168, Watanzania waaswa kutumia huduma za LHRC, dhoruba yaendelea kutikisa Chadema, Masamaki achiwa huru. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, gazeti la Ukweli Daima. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele umeandika upinzani katika tanuru la moto, wachambuzi wasema wanapita kwenye misukosuko, watakiwa kujipanga. DC Hai ataka mwanasheria mkuu aunganishwe kesi yake na Mbowe. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Aruni ampagawisha shabiki ni habari pia iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ni shabiki ambaye aliingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kumkumbatia mchezaji huyu wa Everton ambaye ametokea katika timu ya Manchester United. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele unasomeka Masamaki wa TRA yaachiwa huru kortini, ni pamoja na wenzake watano kwa maelekezo ya mkurugenzi wa mashtaka nchini. Alikuwa kigogo wa kwanza kushtakiwa mahakamani chini ya uongozi wa Rais Magufuli. Vyama vya upinzani vya muonya Mkapa ni baada ya kurudia kauli yake. Ni habari nyingine iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa mbele, mtikisiko ACACIA, kigogo wake akamatwa, balozi Mwapachu ajiuzulu ujumbe wa bodi. Wa vyeti feki 450 warudishwa kazini. Masamaki wa TRA huru, wenzake watano wasomewa mashtaka 110 yapo uhujumu uchumi na utakatishaji fedha. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Tugeukie kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti la Habari Leo. Ukurasa wake wa michezo unasomeka Rooney raha tupu, na habari picha inamuonyesha mchezaji nyota wa klabu ya Everton ya Uingereza Wayne Rooney na wachezaji wengine wa klabu hiyo wakiwa kwenye mazungumzo na Watanzania wenye asili ya kabila la Masai walipokutana nao hoteli waliofikia hapa Dar es Salaam wakati wakijiandaa na mechi dhidi ya Gor Mahia. Ni habari kubwa katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa michezo unasomeka Rooney afanya kweli, Redknapp mkewe wapigana chini. Ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa michezo unasomeka Wayne Rooney aweka historia ya Arsenal. Rooney aliweka rekodi ya kuwafunga Arsenal kwa mara ya kwanza akitokea benchi 2011. Gazeti la Majira ukurasa wake wa michezo unasomeka Everton ya irarua timu ya Gor Mahia, shabiki avamia uwanja kumkumbatia Wayne Rooney, Aveva Kaburu mambo bado magumu. Ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Majira. Gazeti la Mtanzania habari kubwa ya michezo inasomeka Rooney aweka rekodi Everton iking'ara uwanja wa Taifa. Yanga mng'ang'ania Himid Mao, Aveva Kaburu arudishwa rumande hadi Julai 20. Ni gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo. Gazeti la Bingwa mahususi kuandika habari za michezo na burudani ukurasa wake wa mbele unasomeka bao la Rooney laweka rekodi da Everton yaichapa Gor Mahia 2-1, Simba kufuata dawa ya Yanga South Agosti. Ni habari kubwa za kimichezo ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa. Ukurasa wa nyuma unasomeka ameanza Arsenal ya nyuka Sydney mabao 2-0. Lacazette afungua kitabu cha mabao. Ni habari kubwa katika ukurasa mbele na nyuma gazeti la Bingwa. Gazeti la Champion na lenyewe mahususi kuandika habari za michezo na burudani, ukurasa wake wa mbele unasomeka Pasco Wawa mali ya Simba, Mo Dewji anahusika, Wawa kubali. Yanga yafuata Juuko ya shusha beki Nigeria. Aruni aweka historia Temeke, shabiki wa Man United avamia uwanjani. Ukurasa wa nyuma gazeti hili unasomeka Man U Real Madrid wagombea hoteli uwanja, Mayweather McGregor wawashiana moto jukwani. Chelsea wampata Bakayoko kwa